Tulisema hapa wakati ya siasa, sisi tulikuwa tunasukumiwa yule mzee na rais aliondoka, ambaye ni mtoto wetu, lakini hii mzee sisi tulimuelewa na tukasema hii mzee hajabadilika. Si tulisema? Rais wetu wa zamani akasema bana, hii mzee amebadilika. Tukamwambia bado hii mzee tunamjua na hii mzee hawezi badilika. Tukakataa mambo yake, tulikataa ama tukukataa? Sasa amerudi kwa ile maneno yake, amesema ati aliibiwa uchaguzi. Sasa hapo beleni alikuwa anasema ameibiwa na serikali na system na deep state. Yeye alikuwa na Uhuru na serikali na system, deep state. Ameibiwa na nani? Nani amemwibia? Nani amemwibia? Your Excellency, vile governor amesema, huyu mzee sisi tunamjua, sisi tunamuonea inaitwa 18 hapo ndani. Na rais, sisi ni marafiki wako na unajua sisi ni marafiki wako wa ukweli. Sisi watu ya mlima, we are your true friends, na sisi tutakuambia ukweli kila siku. Huyu mzee 207 okay, kweli ama uongo? Akaleta fujo, maandamano, nini, akaingizwa ndani ya serikali, akakalia hapo, akasukuma, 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 basi ameshindwa mwaka wa 2017 na Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ameleta maandamano, ameuzia Uhuru Kenyatta uoga, Uhuru amenunua, amemleta kwa serikali yake ya handshake. Hii akabomoa serikali yetu, alibomoa hakubomoa? Hizi barabara zote munalia hapa alisimamisha, madems alisimamisha, akateka rais wetu nyara, akamuondoa hapa, akampeleka huko kwao. Hapa tukaumia. Sasa tumemshinda, ameanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Rais wetu, tunakuomba tukiwa hapa kwa mlima, president wetu, sisi tumechangia kiasi kikubwa kwa serikali yako. Hiyo mzee hatutaki kwa serikali yetu. Na huyo mtu wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake. And the reason is one: the handshake was a bad experiment. It is the worst thing that has ever happened in the history of Kenya for 60 years. All the economic mess we are having today is as a result of that handshake. Yeye afanye kazi yake ya upinzani, aende aulize maswali, apige kelele, afanye maandamano, akae huko, atukosoe akiwa mbali. Sisi tuko na watu ya kutosha ya serikali ya William Ruto. Si hapa Embu muko na watu? Kama rais anataka watu ya kumsaidia, tuko na watu hapa Embu. Na I don't think huyo mzee anaweza saidia mtu yote afaulu. Sababu si mumeona ile ilifanyika. So we are telling that good old man, there will be no handshake. The only handshake William Ruto is interested in is a handshake with the hustlers to give them the hustler fund. Ile handshake Dr. William Ruto ako haja naye ni handshake ya hawa viongozi wa kanisa. We want meaningful handshake for this country. Lakini hiyo barabara anaenda tunamjua. Afanye maandamano na rais tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupee askari wamlinde, bora wasiguse mali yetu. Sio tu wasifanye looting na kuharibu mali yetu, hiyo peke yake. Lakini wafanye mkutano, kelele wapige kutoka asubuhi mpaka maitho maciũra rĩ marĩ magiria ng'ombe nyue maĩ ithe tiathiĩ ahũre wa bĩbĩ na atiganwo nake, no ndakahutie kĩndũ kĩa mũndũ o ũguo tu.
Andu thithino yawe ĩgitĩrwo, mali yetu hiyo. Professor Kindiki na watu yake walinde mali yetu, lakini kelele aende apige. Na huyu Dr. William Ruto mkimwangalia, huyu ni wakuuziwa uoga, huyu ni wakuuziwa uoga. Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si ilikuwa ni ndoto ya mchana?